Ni takribani wiki 2 sasa zimepita tangu kutokea kwa kifo cha yule kiongozi ndani ya chama cha Chadema anaitwa Mzee Ali Mohamed Kibao. Unafahamu ya kwamba kufuatia kifo cha mzee huyo wa Chadema Mzee Ali Mohamed Kibao, mataifa mbalimbali likiwemo taifa kubwa duniani, taifa la Marekani, vile vile Umoja wa Ulaya kupitia balozi zao waliweza kujitokeza hadharani na kutoa matamko mazito sana juu ya kifo cha kiongozi huyo Mohamed Ali Kibao. Katika matamko yao waliweza kulaani vikali matokeo ya kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema, lakini pia vile vile walikwenda mbali zaidi na kutoa agizo kwa serikali ya Tanzania na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba haki juu ya kifo cha kiongozi huyo iweze kupatikana, kwa maana kwamba uchunguzi uweze kufanyika haraka sana. Sasa basi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameonesha kujibu mapigo wazi wazi bila kupepesa macho wala kuogopa chochote kwa mataifa hayo ambayo yamekuwa yakionekana kuingilia taratibu na mienendo ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Rais hapa amewajibu mataifa hayo bila kupepesa macho. Hii ni zaidi ya misimamo ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hii misimamo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameisimika sio mchezo. Hebu twende moja kwa moja tukasikilize mambo makubwa na mazito ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza, hasa kuangazia lile onyo kali ambalo Mheshimiwa Rais amelitoa ama amewapatia mataifa hayo ambayo yamekuwa yakiwa na tabia ya kuibuka na kuingilia michakato ama mienendo ama taratibu za nchi fulani fulani kama Tanzania. Mataifa hayo ni kama Marekani, Umoja wa Ulaya na kadhalika. Hebu sikiliza maneno kuntu, maneno mazito ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan likiwemo onyo zito kwa mataifa hayo. Kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Tanzania na tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi na usalama wa Tanzania kwa kuwa ni jukumu letu kwenye wajibu huu, wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu. Na hakuna mtu anayeumia haya yanayotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, kifo chochote kile kinatuuma Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano na ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa. Lile tamko lililotolewa na mataifa ya nje yenye uwakilishi Tanzania kuhusu kifo cha Kibao na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu, na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa sio maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Mambo haya yanatokea kila nchi, huku utasikia mtoto kabeba bunduki kaenda kushuti shule, kadhaa wamekufa. Kufa kupo tu kila nchi, haya yanatokea na yanapotokea. Sisi hatujawahi kuwaambia hiyo nchi, balozi wetu waambie hao wafanye.
Hatujawahi sasa, wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya. Rais wa Tanzania Dr. Samia kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuridhishwa na kazi wanayoifanya askari wa polisi wa Tanzania katika kulinda amani na utulivu wa nchi, huku akiahidi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha wanatimiza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Kupitia hotuba yake katika hafla ya kufunga mkutano wa mwaka wa maofisa wakuu wa Jeshi la Polisi, hafla ambayo pia iliadhimisha miaka 60 ya jeshi hilo, Rais Samia amesema yapo mengi ya kujivunia kutokana na uwepo wa jeshi hilo. Hata hivyo, akabainisha umuhimu wa kuendelea kuliboresha. Yapo mambo mengi ya kujivunia kwa jeshi letu, lakini pia yapo baadhi ya kuboresha zaidi kama ilivyobainishwa kwenye ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Ahadi yangu kwenu kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa nchi ni kuendelea kuimarisha huduma za polisi ili pamoja kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Huduma hizo pia zisaidie kuchochea ukuaji wa uchumi wetu na ustawi wa jamii kwa ujumla, amesema Rais Samia. Katika hotuba hiyo, Rais Samia amesisitiza kuwa Tanzania ni nchi yenye hadhi ya kujitegemea, hivyo haiwezi kuamriwa na watu wa nje kuhusu jinsi ya kuendesha masuala yake ya ndani. Amekemea vikali kauli za kibaguzi kutoka kwa baadhi ya balozi wa kigeni baada ya kifo cha Ali Kibao, mwanachama wa Chadema. Rais Samia amefafanua kuwa kauli hizo hazikutolewa kwa ridhaa ya serikali za balozi hizo na alisisitiza umuhimu wa kuheshimu mamlaka ya Tanzania kama vile balozi za Tanzania zinavyoheshimu mamlaka za nchi nyingine. Rais Samia amesisitiza kuwa Tanzania haitaruhusu mataifa ya nje kuamua kwa niaba yake. Aidha, rais alifichua njama zinazopangwa na chama kimoja cha upinzani kilichofanya mkutano huko Arusha tarehe 11 Septemba, ambapo ajenda kuu aliitaja kuwa ni kutumia maandamano na vurugu kuvuruga serikali kwa matumaini ya kuipindua. Ameeleza kuwa hatua hizi ni hatari na zinaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Rais Samia pia alitoa wito kwa vyama vya siasa nchini kuheshimu falsafa yake ya 4R: maridhiano, uvumilivu, haki na uwajibikaji, na kutumia uhuru wa kisiasa kwa busara. Amewakumbusha kuwa uhuru huo umepatikana kwa jitihada kubwa na ni muhimu kuutumia kwa kuendeleza amani na utulivu, si kwa kuchochea kile alichokiita machafuko. Rais Samia Suluhu Hassan pia aliendelea kwa kusema, niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo. Ukimya wangu sio ujinga na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni debe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Kwa hiyo ukimya wangu sio ujinga na kuropokwa kwao sio werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Kwa hivyo sitokuwa na muhali na yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu ya nchi, nirudie tena, sitokuwa na muhali na yoyote anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu.